Unaona the moment umeamua kudate, like na unapenda huo mtu, kila like akifanya tu kitu huwa inakuturn on daily, si ndio?
Yeah.
Unakuwa tu turned on by everything. Like ukiona akismile, ukiona akifanya nini, hata akibreathe tu unakuwa tu turned on.
Okay. Well,
Unaona?
Hata akisikia perfume yake.
So weka ni mtu wangu, mi nakucheki tu na kuona daily. Buda anashinda nimembao daily daily.
Hi guys, my name is Bazno with the BU. I do love you so much and highly appreciated by the way for the love and for the support. Road to 100,000 subscribers. So today I have here like one or two words we're going to talk about it. We're gonna do an introduction, then we go straight into the video. Let me start here.
Hey you all, it's your girl Blesso. Thanks for watching the show.
AKA
AKA Kadie. Yeah.
It's your girl Wanjiku. In it.
In it.
In it.
In it.
But not open.
Hi guys, it's your girl, not your girl, Tuamboi.
Bana.
Yeah? You are what?
Ni kutuchanganya tu.
Amesema not your girl.
August girl.
Okay.
Hey, uko slow buda, kumwaga hadi akili.
Yeah.
My name is Bad Boy Amek. Thanks for the support, guys. Tuingie 60,000 subscribers. Yeah.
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 Tukifika 100,000 naeka bash. Yeah. Kila mtu anakuja, fans nini, entry free.
Yeah.
Clock it.
So my first question is when you live in your house at 5 a.m. asubuhi, hiyo ni asubuhi, tunaongelea asubuhi, unaenda kazi as a man. Unatoka asubuhi unaenda kazi, unarudi 10 p.m., una hug tu wife wako, then unalala. What do you expect as a lady
From the man.
from the man? Anatoka asubuhi anaenda kazi, ni bwana yake, then anarudi 10 p.m.
Ni bwana yake. Okay.
anampatia hug na analala. What's your opinion ama what do you expect?
Okay. So, what I expect
Alala. Yes.
after my husband ametoka kazi? Like, kitu ya kwanza, okay, ni hug, right? You've missed me, it has been a longest day. Just give me a hug or just like a peck or something. Then after there, go freshen up and stuff. Nimekupikia. Ama hutaki kukula au ushakula kwa side chick. Nimekupikia, huwezi kuja unanihug unaenda kulala. People don't do that shit. Come on.
People do those shit. You get.
So you need to freshen up, then like mi niendelee kuku. Kama chakula ilikuwa imepoa and stuff like sana na warm. You come, you eat.
Yeah.
I'll ask you how your day was at work.
Yeah.
What happened, whatever, whatever. If you had a bad day at office, you still can tell me.
Yeah.
Now from there, we can now, okay, kama uko na nguvu, si unanipea tu mechi yangu safi.
Yeah.
You feel?
Yeah.
Yeah. Mi juu umekuja saa 4 imaanisha to you, I'm supposed not to have some wood. I get
Yeah.
some wood. So yeah, basically that's what, yeah.
Your opinion? Okay.
Yeah.
Huyu jamaa anatoka, acha nirudie tena. Huyu jamaa anatoka asubuhi 5 a.m. anaenda kazi, anarudi 10 p.m., hiyo ni usiku. The only thing he can do, anakupatia hug na analala.
So pia mimi niko kazi ama
Wewe inamaanisha uyuko kazi.
We ni yuko kazi, we ni kama bibi yake.
Ama kwa uko kazi unarudi 6.
unarudi mapema kumliko? Unajua kazi ni kitu ya kila siku, unacheki?
Okay.
So you must get used to it, hata ikuwe inachokesha aje.
Unajua jamaa kupiga miti, anarudi na analala.
Ati anipigi miti?
Haujasikia nimesema
Kwani
Amechoka.
amechoka?
Makosa.
mbona nilikuoa basi?
Nani bwana ya nani kwanza?
Haujasikia nikisema anarudi tu then analala, afanyi kitu.
Tunaanzia hapo. Hey!
No, no. Hata heri niende nini zile nini za kugenerate tuijump start, unaona?
Vibrator ama nini?
Kama itaki kuamka ama umechoka.
Kuja ni yake, mtudalize yake.
Like, si ndio? Sababu I must get my
Ngoja.
Unapia blueprint na Piriton analala, inasimama kama amelala.
conjugal rights. I must get my conjugal rights on a daily basis.
Ah.
Unajua unapatanga mtu anaenda na attitude kwa kazi, na ni kwa nini? Juu ulinyimwa jana usiku ama unaona hata uamki vizuri.
Exactly. Public servant.
Vitu zingine una avoid tu.
Do you think you as a lady ukitaka unaweza nyimwa? Ukitaka.
Sidhani nitaichukua by force.
Wewe ni okay.
Hata akininyima nitachukua.
Kwako
By force ni aje?
Blueprint.
Mi ndo najua. Oh, mtu wangu anajua.
Si unawafunza pia, kuna watu wanataka kujua, hey, kuna mademu wanataka kujua mademu ukitaka ku get.
Kila mtu ChatGPT.
Lakini
Mtu ni mtu, mtu wako unamjua, unajua tu venye tunafaa kufanya ndio.
yeah. Kabla wako akupei, ni weird.
Ni weird. Hata unafaa uniangalie tu hivi una mbao all over.
Kama kiwete hahurumiwi.
Like kila saa tu, kila saa.
As in, hata hug. Nilisikia mahali ati boy kana kupenda.
Ati hug, kuniangalia tu hivi, eish, ushambao.
Ni mbao.
Umebreak tayari.
Huyo ni mtu wako sasa.
Ushambao mbaya sana.
Umesha
Si ndio?
Akicheki tu hivi asha ambayo imesimama.
break yo.
Si ndio? Ka unanipenda, una mbao.
Huyu jamaa na maji mchana jo.
Kila saa ukiniona, hata kama unaniona daily daily, unakuanga tu umembao daily.
But
So ukiwa na mwanaume wako kama una maisha kumbao kila time kumaanisha anafaa kulimelime.
Daily, si ndio?
Chwani za kulimelime.
Una
Kwa wiki
Ni walime, si kulimelime.
Nimesema daily.
at least you have sex how many times or days?
times.
Si ni kila day, kila day, kila siku, kila siku.
Siku saba saba zote.
Yeah.
Kila siku pigwe miti.
Kila siku.
Si kuna dem nilisikia akisema ati nyinyi madem ati ukiwa na mwanaume amekutandika amekutandika unatokanga hapo sijui unaenda kulia kwa bafu sijui clitoris ni moja. Inaitwa clitoris?
Zi. Ah ah.
Ah, ni clitoris ni nini moto?
Unajua inakuangaje? Unaona
Ama inaitwa aje?
ni clit.
What clit?
Clit. Ni hivyo ya.
Eh, clit.
Clitoris.
Ya ni clitoris.
Hivyo tu clitoris.
Eh.
Unaona the moment umeamua kudate, like na unapenda huo mtu. Kila like akifanya tu kitu huwa inakuturn on daily, si ndio?
Yeah.
Si una relate?
Una relate?
Una relate.
Unakuwa tu turned on by everything. Like ukiona akismile, ukiona akifanya nini, hata akibreathe tu unakuwa tu turned on.
Okay. Ah. Well,
Unaona?
Hata akisikia perfume yake.
So weka ni mtu wangu, mi nakucheki tu na kuona daily, buda anashinda nimembao daily daily. So mbona pia huo mbao?
Ulisema madem
We.
Huyu ameangushwa mechi leo, imekuwaje?
nyumba.
Eh, boom, mpe mic, mpe mic.
Hebu chukua mic, mpe mic.
Masaa bado.
Ah.
Mpe mic.
Ai, ka pre-game lazima.
Masaa ishawaka. Masaa ako on the mood, ako on the mood.
Pre-game.
Ako on the mood. Mpatie mic kidogo. Ah, kumeendaje?
Hakuna kitu kumeenda.
Yeah.
So niko kwa the swali.
Mhm. Aha.
If it's that one day ako amekuja akanihaga akalala, it's okay.
Ah.
But if ni kitu inaendelea, it's not okay. As for me, mimi naweza sema hiyo mechi ya kila siku
Ugongo wewe unataka iko aje according to you? Unasema iko aje?
now and then, it's not daily.
Si kila siku.
Kwa wiki
Si kila
Si
ikuwe mara ngapi?
siku.
Kwa wiki ikuwe mara ngapi?
now sai then kesho.
So ngono mnafanya yeye akitaka, si wewe ukitaka.
Kila mtu akitaka, yeye akitaka ni tunafanya, mi nikitaka tunafanya.
Hey.
Yeye akitaka wewe utake.
But si yeye akitaka kila saa, kila saa, kila saa, kila saa, kila saa.
Lakini ndo hata muoane si mnajuana like mnajuana.
Unajua akitaka kila saa kumaanisha like ako into you sana. So ukimnyima unampatia ile reason ya
Slavery.
Sasa hapo ndo bibi namba 2 atakujia, I guess.
bibi number 2. So huwezi patia mwanaume
Unakubali mwanaume wako aoe bibi mwingine?
Kama ataniambia, I'll be okay with that.
wife wawili, wewe na mwingine.
Go for him.
Wewe unataka kucheat. Wewe ni malaya.
Ni sawa.
God forbid.
In short.
I must slap the hell out of that man, I saw on God.
Ni sawa. Saying from one.
Unataka yeah.
Anyway, ni
Unataka
Eh?
bwanangu kama anataka kuoa bibi wa pili, mi sitamkataza. Kama ataniambia nitakuwa okay with it.
Hautakuwa na ma feelings.
At first nitakuwa nazo, lakini akiniambia we talk about it, I'll be okay with that.
Ai.
Mimi napinga.
Akupee reason like akwambie wewe ni one minute girl, akwambie hivyo.
Mi sitaki reason, sitaki reasons. Sitaki reasons zake. In fact, hiyo nitakuwa sawa.
Wewe ni tribe gani?
Nani huyo?
Wewe.
Mimi ni Mluya.
Uongo.
Wange kwenda huko.
Hebu tuambie, niwaambie word moja ya Kiluya. Apart from kuku, site kuku because I know those, hiyo ni kitu mnajua.
Ingoho. Kuko sijui ingine demo Gikuyu.
Haya sawa.
Mkikuyu huyu.
Ile mimi ya jogoro.
Yeah, hiyo part ya kushinda pa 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 kila saa. Let's do something else. Tutumie energy kwa kitu ingine.
Kitu ingine gani?
Ebu ya thank you.
Okay.
Tuko na watoto, tumeoana.
Hamna watoto.
Hiyo time hatuna watoto. Hiyo time kama hatuna watoto daily sawa.
Let nikwambie kitu. Mimi nakwambia nikiolewa.
Kama tunawaka like
Hata mkiwa na watoto kwani?
Sasa before sasa tupate watoto sasa.
hiyo ya kila siku zi.
Tutakuwa tumepanga hivi mawiki because
Wewe uko na low libido. Enda kwa Dr. nani?
Okay, kuna sema
Mi niko na swali kwenu.
Eh.
Nilikuwa na swali.
Ni msemo gani ushaona hivi ukaona huyu msee anaweza nipiga vitu vizuri and then ukampea akaangusha? Like ilikuwaje hiyo experience, kuliendaje? Eh? Tuanzie huko ama huko?
nipe
Ah, sawa.
Yangu hata ilikuwa so recent, but si recent, ni last year.
Last year, kumaanisha ni one month ago.
Oh, last year, like 2 weeks.
Hata one month ago je, 2 weeks.
2 weeks ago.
Hata mnamjua.
One week.
So tulieni, tulieni.
Eh.
So sasa si
Ati ambapo ndiposa.
Ndiposa.
Alikuwa na zile stories za Waluya, Waluya nini nini.
Ah, ni Mluya.
Yeah. Ah, mkono
Aha. Aha, aha.
Sasa si tukafika hapo.
Aha.
Mi nilikuwa na expect kugeuzwa kacha hapo moto. Una get? Buda.
Aliingia tu hivi.
Round moja, alienda round moja ama mbili ama tatu.
Moja.
Haikufika round.
Round moja.
Round moja inafaa kufika na minutes ngapi? Msihesabu vitu zingine ka round 1. Inafaa kufika na minutes ngapi?
Like ilikuwa tu ni kama
Mchezo tu.
yeah, ni kama kunionjesha or something.
Alafu akatoka shamwaga.
mtu akatu
Yeah.
Alimwaga ama ni alitoka tu?
Si alimwaga.
ulisikia aje?
Na huyo alikuwa anataka tu asikie poa peke yake.
Hakurudi hata kuambia tunataka tu. Hakurudi aseme hata nataka tuende round 2 ndio whatever whatever.
Lakini acha niseme hii kitu bedhe baz.
Aha.
Hakuniambia hivyo sasa akataka tuende tena. Nikamwambia you know bla bla bla, venye ilikuwa fiti.
Peleka mchezo.
Yeah, unaona? Ile kumwambia like I cannot do it anymore.
Woi, fake hype.
Una get?
Mhm.
Ndio aone ni kama amefanya kitu, lakini buda up to date
Oh.
Saizi hata saizi ya kuita.
Unamwona differently.
disappointments.
Hadi saizi ya kuita uweze mpea.
Ashaita tena na tena. Buda nilimwambia tu
Ulifail.
Kwani alikupea style gani?
Ukipewa perform.
Eh, bye.
missionary.
Oh, hey boy.
Eh.
At least ukuchoka, you know.
So, niko na swali.
Mi
Okay.
Okay.
singe work hard for nothing.
Huyo ako na swali kwake.
Kwa, no, to you men, kama ya hiyo mademu imalize.
Uh-huh. Mm.
So it's the opposite of that. Sasa we boy nikisha kupea alafu ukose kuperform, we umejichocha, maybe umefikiria that umeperform.
Mhm.
Okay, mimi dem nikuwe like kabaya kabaya na kushow ukweli, hakuna kitu ulifanya.
Mm. Mhm.
How does that make you feel ama how do you take that?
Hapo
Like nikwambie ukweli.
Acha nikujibu.
ego inashuka.
Like
Okay, mimi acha nijiongelelee. Sitaki kuongelea wanaume wengine, si ndio? Kila mtu anajua venye yeye hufanya. Ay, hiyo kitu kanasumbua nyinyi.
Kafungulie. Kafungulie kindly.
Nikafungulia hata. Yeah.
So mimi kitu ya kwanza sijai get hiyo experience, sijai ambiwa kitu kaa hiyo. So siwezi jua nitafeel aje.
most ladies fear to say it.
But just in case mimi niambiwe, I don't think so kama ni kitu yenye inaweza kuwa shame of kitu nitafanya,
Yeah.
nitatafuta way yenye naweza upgrade ama naweza up my game yenye inaweza kuwa fiti, just in case ifike mahali niambiwe, hey, yenyewe mkuu leo nayo imekataa,
But
Hakuna mkuu hapo.
utakuwa na the urge ya kuprove to the same lady ama to another lady.
Kuna mkuu kwa hiyo statement.
nitamprovia.
Mimi sitaki uniprove, that was over.
Yeah, sasa acha nikwambie shida
Sasa kama hutaki.
That was over.
acha nikwambie
Nilikwambia tu ukweli to the next lady ndo you do, you know what to do, but mimi sitaki tena.
Exact.
I don't want that again. So don't try to prove to me. I don't want to prove to me.
Hata iwezi kuwa tamu. Juu itakuwa umse anakudishi ile mentality ya anataka kukuprove wrong.
Yeah, ile mentality ya
Na nakurarua. Cupid sana.
Like hadi anakuumiza in the
ako na ameenda ChatGPT
Anakura.
name of unasikia fiti.
ameuliza XXX Johnny Sins.
How to make a woman satisfied. Upata tu pale Google search yake ni.
Buda,
Yeah.
Oh, ngoja ngoja ngoja.
Nasema stepsister stuck in a washing machine.
What's your main agenda ama ni nini kufanya una date? Una dating juu ya nini? Wewe, what do you expect ukiingia kwa relationship? Nini una expecting?
Mapenzi.
Mapenzi.
The connections.
na mimi niko na swali basi.
But hujanijibu swali.
Na vile wanasemanga lazima mtu like aolewe, like muoane ndio mkulane. What if umedate na huyu msee hata 4 years, una get, mmekuwa tu mkikiss, you get, and then unakuja vile wewe umesema huwezi peana tena another chance, mtu akiangusha mechi mshaoana. Pia huyo bwana wako akiangusha ni hivyo, Unamwambia ukweli na unaenda unapeana nje.
Huyu ni bwana wako sasa, we are talking about husband.
Ai, bwanangu, kwa nini tunaoana before testing?
You have to test the waters.
Ehe.
Mawantu kupekua pekua.
Hatuoani before nijue what I'm getting myself into.
Exactly.
So it can't make it. Au
Do you know
So nyinyi hapa wote nyinyi lazima mkulane na mtu ndio muoane na yeye.
wanaoana hivyo.
Mi ni
Ndio.
Hiyo huu unaita kudate kukulana ni hivyo, lakini usiite hivyo.
fashion.
Swali yake inamaanisha
Inakaa vibaya.
Swali yangu
hivi, unaona kuna mademu ukiendea wanakuambia mimi ndio tukulane lazima unioe, unioe.
si lazima tuoane.
Like nishakuoa, okay ni sawa. Sasa tuko kwa ndoa. Nimekugodha, mechi iko chini.
Everything iko perfect, lakini sasa mechi sasa
Iko fit. What will you do as a woman?
Divorce.
Mfuko
divorce.
Una divorce?
imevura.
Na hiyo night ndio tuna nini hiyo sasa.
Eh.
Sasa tuna divorce.
Ndio ya honeymoon yani.
Yaani inaweza feel kama failure.
Narudi na
Like,
Are you ready ku divorce juu ya mechi mtu mwenye anafanya everything, ana like ana provide everything yenye una?
kushow. What one man will not do, the other man will do. So
thank you, very important. Na uzuri tuna divorce alafu mali yako nusu ni yangu.
Oh. At what so wewe unasema mwanaume asipokufanyia hii kitu uko sure 100% utapata kwa watu wengine.
mwanaume mwingine atafanya
Najua hii podcast to be honest ilikuwa at least leo nitetee madem, lakini manze
Eh.
Hata sijaongea.
hao madem mmeniprove tu nyinyi ni wajinga.
Sijaongea.
Hebu pia wewe aongee.
Wewe ukipata mimi ni dem niko
Acha niongee.
Aha.
Mi na feel kama imefika hiyo point ati tumeoana na unanifanyia everything, kila kitu iko hapo. I wouldn't divorce you.
shangaa.
I'd rather buy toys.
Toi.
I'd rather
Wewe uko nazo.
suskie. Ulijua aje?
Aha.
Sijui, wewe uliweka status.
Or rather huh?
Aha.
Ama si wewe. Ilikuwa zimeshika.
Uliweka status toys?
Aliweka ukumbuki time
Ukadelete.
Guys, Lord, wa?
fulani hivi.
Peana point.
Or rather unajua kuna mtu alizaliwa akijua, unaona?
Yeah.
Ni tufunzane kama ako ready kulearn, that is. Kama hataki kulearn nitatumia tu toys.
Mm.
Unaona? Ama niende nitafute ka Ben 10 mahali.
Na kila ana akuje kwangu.
Ni sawa, mimi sijali.
Wewe ndio umemfukuza.
Like acha nikushow.
Bado utasti.
Hakunanga kitu mbaya kama boy kujua anajua mechi.
Sasa ndio hiyo.
Na pia akijua na ndio umemfunza.
Eri umwambie ajui. Eri wewe uchungi boy hujui.
Purity.
Hapana, mi kuna mtu nishaiambia anajua, alikuwa tu anaenda akipeana huko nje.
Exactly.
Nashindwa buda.
Usiwahi ambia boy ana perform.
Mufasa.
Ah
Usiwahi ambia boy anajua kuperform.
hakuwa anajua.
Don't ever.
Sasa mi nilikuwa like, sasa huyu ameenda kushare nini inaitwanga nini, ulemavu yake
Don't.
Weakness.
kila mahali. Like
Ameenda kutangaza alikuwa amemdanganya. What the fuck?
ameenda kuniharibia CV mbaya huko nje.
Aje swali.
Hata huyo
Your performance.
Ana
Hebu imagine, imagine huyo niambie mtu wake.
Oh, ulimchocha like anajua. Akasema mtanitambua hii mwaka.
kumbe anaangusha.
Huyu aniambie mtu wake ati anamdishingi poa. Sasa mi niko na ile jealousy probably. Nitake kumdishi, ni realize ai mse game yake iko chini.
Oh, ulitaka kugongea beshte yako.
Unaona? Hapana, wao ndio walikuwa wananigongea.
Zi. Like
Sasa aliniaibisha jo.
Oh.
Mi sipendi hivyo.
yeye aliambia mabeshte zake boyfriend yangu ni mnoma kwa mechi.
Oi.
Mabeshte zako wakaendea.
Kaenda kuconfirm.
Sasa kumbe jamaa sasa huko sasa anaangusha.
Inaitwa recommendation.
Ukiingia kwa relationship, what do you expect as a lady? Wewe sasa.
Sinanga expectations.
Nini kufanya, like what do you expect as a woman kwa relationship?
Mimi natakanga tu mtu intentional. Like kama uko intentional, that's it for me.
You want mtu akufanyie something, mshaanza kudate na afanyi, what will you do?
Before tuanze kudate, kama huwezi fanya, nitajua tu hata from the word go. Unaona? So hata tutakuwa tuna date at that time. Tutakuwa tuliachana kitambo talking stage.
Alafu by the way hakunanga mtu mbaya. Wewe ndio hujapata tu. Wewe mtu mwenye unafeel mbaya hajapata mtu mwenye anafeel ni you get.
Exactly.
Man. Hapo napo ni ukweli.
Sasa unaweza anza kudate hapa Purity feel like huyu dem hata afanyangi lakini wacha nikwambie akipata mtu anapenda, utapata Purity akifagia nje.
Atafanya.
Si
Anamopa.
Man.
Anamopa hata vumbi.
niliwaambia hiyo kitu nimewaambia bedhe. Wasipora semanga I can't do this, I can't do this.
Mi sijaisema I can't. Juu mi najua
Akufanyii because akupendi, si ndio?
You are not the one.
nitafanya.
Tuna push push. Ati nasikia kuna kitu kingine wanasema.
Hatuna sukuma sukuma.
Tuna sukuma sukuma when I'm looking for the love of my life. Ati wanasema ati women don't allow your boyfriend sees you from getting the love of your life.
Yeah.
Boyfriend yako asifanye ukose bwana.
Sometimes unajipatanga tu hapo juu na
Block you from
Ati?
option.
Ah?
Sometimes unajipatanga tu hapo juu na option. Sasa inabidi tu ukae
Ama maybe huyu
Kwani ilikuwa lazima?
for the time being.
mwanaume maybe mwanaume ana offer too much.
Si lazima.
Na sasa mbona ukae na yeye because hauna option?
You can be, unaweza kaa
Sijapati hapo.
Like umekaa single for a while
single.
Oh, kwa
hadi unasema acha tu nijaribu basi.
Marafiki zako watu wako kwa strong healthy relationship.
Mi nayo marafiki hawezi nipee pressure.
Nakapitia.
Acha niwaambie kitu, hakunanga ati strong healthy relationship.
Siwezi pewa pressure.
Hakunanga.
Acha tamaa. Tafuta mtu mvumiliane, story iishe.
Unajua mapenzi ni kuvumilia. Let me tell you the reality ni ukweli wa mapenzi ni unaonanga hata watu unaonanga wako perfect, issue zao ni venye wakuambiangi.
Mtu asiwahi waambia.
Yeah.
Waambianangi, waekangi kwa mtandao.
By the moment wanaanza kukuambia, hata wewe hutaikuwa na interest ya kudate. Utasikia wanakuambia wanakuanga na vitu zao, unapata maybe hata huyu hatumii huyu pesa.
Kila kitu
Lakini wanakosana, wanakuja maybe wanasolve vitu zao ni nini. Wewe ukiwaona hivi wakikuja mbele zenyu wameshikana, wanapigana mamunju ni nini, unasema I want to be like you guys.
Chini ya maji, wewe unaona ako sawa.
Hamjawahi kuwa na issue, mko perfect. Uko ndani ni
niko
Oto.
kumoto.
moto. But mi ndio maana nasema kama una date, don't let the relationship be secretive.
Ni kumoto manze.
Like acha ikue private but isikue like usidate kama uambii watu.
Private but not a secret.
Yeah, like wacha watu wajue tuna date, but our affairs and everything we're going through, let it just be in our earth, you feel?
Watu wa gani hao wajue mna date?
Like see family,
Family, friends.
Family ama
friends,
Social media.
social media, yeah.
Are you okay kuintroduce mtu wako kwa social media? You.
Mimi personally, I feel like if you're my man, the world is gonna know. The world is gonna know you're my
Exactly.
it's gono.
man. It's gonna know, like, yeah.
Gonna know.
Lakini kwanza yeye aseme.
It's gonna
The word is ngono.
Guy, Buddha.
It's a gono.
Mimi the word is ngono.
Ah, the one is gono.
Niko tena dunia ni ngono.
I was like, it's gono.
The word is ngono. I'm like, dunia imekuwa ngono. Otherwise, oh, gonorrhea.
Tumalizie gonorrhea. Gono.
Mimi nasema the word is ngono. Mimi na feeling sometimes nyinyi kama wanawake, leo nataka kuwatetea kidogo. Na feeling sometimes ladies, hapa naongelea ladies na men.
Uh-huh.
Unaweza date dem na huyo dem umedate maybe ana mzazi ama ana mama. Hapo naongelea sasa wanaume. I see this situation kwa best yangu fulani and siko kwa position ya kuongelelea because it wasn't my story or everything yenye inanihusika. So I have to let inanihusika.
Inahusika.
So I have to let it. So na feeling hivi, wewe kaa dem ukiwa na boyfriend unafaa ujue kitu moja. Either wewe unaweza act pale kama mama yake ama kama familia yake. Situation ni mbili. Wewe kama mwanaume ukiwa na dem, jua unaweza act kama wazazi wake ama family members wake maybe mmoja, because unapatanga kuna mademu wenye ame grow up bila wazazi. Akiingia kwa relationship na wewe ana feel like hiyo love unampenda everything nini nini, una feel like wewe ni kama baba yake ama wewe ni kama.
Kama baba yake.
So nilikuwa nasema something.
Huh? Unasema nini?
Sometimes mwanaume ukidate dem unafaa ujue kitu moja. Maybe wewe uko pale kama mzazi wake. Sasa dem akikwambia maybe I need this and this, usimjudge. Usianze kusema ati hii ni kitu yenye hujakuwa ukifanyiwa na wazazi wako.
Ama uko na utoto sana.
Uko na utoi sana ama unapenda wanasemanga you are material what?
Materialistic.
Materialistic. It's not about materialistic.
Mm.
It's just because ana feel like ile love yenye amekosa maybe from kwa mamake, mzazi wake, kwa family member unaweza mpatia. So ako free, anaweza kuitisha anything anataka. The solution mimi naonangi na kuanga hivi. If you are not okay to provide it, mwambie mkianza, I cannot do it.
Mm.
Mkianza, isifike mahali maybe ushamkula, ushamgodha, unaanza mi sikujua utanipenda sijui juu ya nini. Like be real.
Yeah.
By then nimeona dem fulani alikuwa anasema, alikuwa na msee, alikuwa na date. This guy alikuwa 35 years, yeye alikuwa 23 years. And this lady, wazazi wake walidedi wote. So after I meet this guy, akafeel anataka kushare everything na yeye, and like alimchukulia ni kama wazazi wake. Unaona, like you just share everything, unampatia everything, like unampatia your best.
Your best.
Then your best, si ndio? Then after time imeendaenda nini nini, this guy akaanza kuchange. Unataka kucheka sana. What's wrong?
Rada uko sawa kweli?
As in, sina imagine your story.
Ama story ni yako.
As in, imagine your story.
So after time iliendaenda nini nini, this guy akaanza kubadilika. Unajua huyu dem ana like ana anyone mwenye ako naye around. The only person mwenye ako naye around ni this guy.
Story anacheka.
Ni sad wewe unacheka.
Sijui kama una understand. The only mtu mwenye ako naye karibu ni this guy. This guy akafika mahali akasema, mimi siwezi ishi na wewe kwa hii nyumba. Unafaa unini? Ujitoe. Nakumbuka huyu dem ana wazazi, ana mtu yoyote wa family member mwenye maybe ako naye karibu.
So alikuwa anaishi na nani before apatane na boyfriend?
Alikuwa anaishi na cousin yake fulani. Unaanga ile cousin ya cousin ya cousin ya cousin ya like ile uko ya chini, si ile ya direct. Unaona kama maybe wewe ni cousin wangu ina make sense, but ule ni cousin wake sijui shosho nini bla bla bla. Mtu kaa huyo. So sometimes na feeling mwanaume pia dem akikuitisha do, try ku understand. Hata kaa una biri, kaa naye chini, mwambie msupa kama ni mzuri atakusikiza na atulie, but kama enyewe alikuwa real anataka do zako ataishia. Ushaidate msee juu ya pesa you?
Unajua kitu unasema iko sawa, lakini unaona hata kwa hao mademu wako hapa. Kuna demu mkianza kudate na yeye, umwambie hauna do, atakuacha. Mimi yangu ishamaliza. Si ni kweli?
Ni nini?
Yeah, mimi sijawahi date.
Mimi nitasema aje?
Sawa.
Chacha nakupea. Mimi nakuanga ule mtu wa kureciprocate energy, unaona?
Yeah.
If you do this to me, I'll do this to you. If hauna shida kunilipia nywele, mi nitakupeleka kwa barber shop unyolewe, utengenezwe pedicure, manicure, whatever. Nasikia venye nakwambia, if you have no problem doing this for me, kutengeneza kucha zangu, nywele, why should I have a problem taking you out, fueling your car? You see, like hizo ni bare minimum.
So you una feel like ndio umfanyie lazima pia wewe wako?
Si ndio? Lazima unajua dem anakuwaga mirror ya venye unamtreat, unaona? So kama unamtreat hivi, hata kuna venye yeye pia ata respond, unaona? So ukiwa na dem ako anakuanga tu amejam kila saa, we jua wewe ndio shida, you are the problem, you are the cause.
No. Kuna watu
It's your behaviors that zinafanya, you see, clock it. It's your behaviors ndio zinafanya act hivyo, unaona?
Kuna mademu wanakuanga tu na maisha zao za family wanakuletea.
Kuna mademu, mimi nasema kuna mademu wenye si mira vile unasema hivyo.
Nimeona hivyo.
Kuna mademu like unaona kushow love. Vile wanasemanga, vile mademu wengi wanasemanga ati show me love, I will show you love. Kuna sasa mademu wanaanzanga kushow love. Ndio una feel wow. Hii place man.
Yeah.
Naweza chill hapa kidogo. Sasa unasikia?
Sasa wao ni wao.
Ngoja nikwambie, sasa you see. That's why nilikwambia saa zile aje.
Mimi you have to,
Unaona kwa wasichana hizo vitu ulikuwa unaongea ni kama kuwapigia tu gitaa.
hapana.
Hakuna gita wewe acha.
Lazima unionyeshe that uko intentional ndio pia mimi niko intentional.
Na kuonyesha aje, naweza kuonyesha na vitendo, naweza kuonyesha na words.
Sasa ndio hizo vitendo ndizo nataka juu hata mimi nitafanya the same same thing,
Exactly.
Na words, kuna mtu akuonyesha na words.
nita reciprocate.
Unajua unaweza acha, unasikia, unaweza acha mwanaume mzuri because unaangalia lazima maybe ni time.
Hata mimi nitamuonyesha na words.
Kuko broke si nini?
Tu ati unaacha mwanaume mzuri, hakuna.
Mimi sina shida na kukua broke. Kitu tu there's no problem with
Huko tu unaacha mwanaume mzuri, kila mtu akiacha unaacha mwanaume mzuri.
there's no problem.
Like mbona inakuanga hivyo?
Tusikie, there's no problem with unasema mambo ya broke.
So sisi tukiacha madem, mnasema tunaacha madem wazuri, si ndio?
Hatusemangi, hakunanga statement kama hiyo.
Eh, mimi ndo huku ati wanaume
Maybe.
Lakini mwanaume ukimwacha, uliacha mwanaume mzuri.
wazuri. Ati kwanza the fact iko tu jua hakuwa na pesa, ako like nitapata hizo pesa na
Kama anaona changa dem.
So wewe break up juu ya nini wewe sasa?
Mtu wa date type yake, imagine.
Wewe umekuwa ukibreak up juu ya nini?
kuboeka
Kuboeka, unaboeka na?
Unaboeka na mtu?
na mtu na watu.
Nini kufanya unaboeka?
I rebuke that spirit.
What's the main reason behind unaboeka?
What?
Hakuna tu reason.
What's tu boeka na mtu? Maybe akupei do sasa umeboeka unaishia.
Ah ah, pesa ni sawa, sina shida akikosa kunipea pesa.
Ah, wewe. Ah.
Na kwani wewe uko aje?
Mimi hata sielewi, hata mimi nashangaa.
Kuna relationship zinakuanga hivyo, imagine.
Like
Aje?
Boring tu.
unaboeka na mimi na tuna date.
Eh,
Like kuna mtu tunasema bless us day story. What the fuck, bro?
Lakini kuna watu wanaweza nipea vibe.
Like what the fuck? Cheki ende ulale waamke tuendelee kudate. Wewe unasema?
Basi wewe unaelewa.
Kuna watu wanaweza nipea vibe. Kuna dem mwenyewe, that's why sipendi mtu ana fake, you get? Kuna dem mwenye mnaweza anza kudate hivi na yeye, like alikuwa mpole, mnaweka hapo food anajifanya don't want to eat, sijui sana, mnafanya nini. Alafu vile time inaenda anaanza kuwa mtu wa mdomo, alikuwa mpole but anaanza kuongea mob, anaanza kukula nini, una get?
All of a sudden amechange.
Yeah.
Sasa nikikula hiyo time sikuwa na appetite.
Alafu
Sasa hiyo ni boring.
listen, hakuwa anapaka makeup, anaanza kupaka makeup, anaanza like uko like kuna vitu na discover zenye haukuwa unaniambia tukianza conversation, you get?
Haya. Ulinipata kama nime
Hiyo ina.
For example, kutoka nikujue, like each and every day umekuanga tu hivi hivi hivi, you get?
chonjo.
Yeah.
Sasa nikianza kukula sana day one uko sawa nayo.
Yeah. Hata iko sawa, iko sawa, be you.
Just be you. Unaona hata ukikula.
Men will judge you.
Juu mi na understand point yake. Point yake ni kama ulikuwa una fake hizi vitu, imagine
Yeah, like
Yeah.
vitu zenye umekuwa ukifake the whole time.
imagine.
Unaona, so ya kupenda the real you, alipenda the fake you.
Yeah.
Na get point yake.
So inamaanisha hivi, as a lady, kama una date msee ama umeenda mbele ya watu, usifake. Just be. Unaona kama unakula ugali gorogoro mzima siku ya kwanza, kula ufukuzwe,
Piga tu.
Siku ya kwanza sitakula
itakusaidia.
Kula ufukuzwe.
gorogoro mzima.
Imagine utaenda home kwa umeshiba lakini unafeel, ah, mbona amenifukuza?
Mbona amenifukuza?
Lakini umeshiba.
Lakini na siwezi jifanya kama mbaya mbaya.
Hata msee atakaa chini afikirie, ah, nilifukuza dem tu juu amekula.
Nitakutumia simu.
Ataona hapana, ata feel guilty. Lakini imagine ulikuwa ukule hata ugali, unasema I don't eat ugali. Na kupata unakula ugali. Like hiyo kwanza ni turn off tu, niko like what the fuck.
Yeah.
Yeah.
Na watu,
Hakuna kitu inabo kama uongo.
Uongo inakasirisha vibaya sana.
Juu unashangaa kwani mtu ananibeba aje? Like si useme tu ukweli. Hakuna mtu
Unadanganya tu kulangi
Na wewe
anakuchapa, si ni
ugali.
ni mtu mzima bana.
wakubwa.
Lakini kasi kulangi ugali wewe.
but do you think, do you know that mtu akianza kudanganya na kuna position fulani asha kucheki, so ndio access something from you lazima kudanganye kwanza.
Mbona udanganye? You don't have to lie to get what you want.
Watu wengi wako hivyo.
Mi najua kitu moja.
Uongo wacha, mimi nasemanga hii kitu. Uongo wachia maboy.
Lakini msichana hufai kuwa mkora.
Demu ufai kwa demu inakaa weird, inakaa aje?
Mbona ukuwe mkora na wewe ni msichana bwana?
Like inakaa aje?
Wewe msichana unakaa
Survival tactics, what you saying?
Yeah, me I would say
Listen, si ati ni vibaya kudanganya pia dem, lakini kwa dem inakaa tu vibaya. Like imagine dem amekuambia sijui nini.
Hakuna, ni both genders. It goes both ways. Hiyo mambo yako ati hii ni ya dem, hii ni ya boys. Wewe utaacha. 20 tuko mwaka mpya.
Tuko boy amesema ati ana drive Mercedes, kumbe hata ana gari saa hizo.
Change hiyo mambo yako.
Alikuwa kuna boy alikwambia hivyo?
Mi nasema for example.
uliambiwa.
Sikuambiwa.
Uliambiwa.
Bebe nikwambie.
ati nikikuona utakuwa unafua na anika.
Unaona watu niko nao talking stage saa hii. Si umwambie. Hata yule mwenye ametukujia ile siku si alikuwa na gari.
Uliambiwa hivyo?
Ati unasikia hii ati nikikuoa.
Si alikuwa na gari.
Acha tusikie ya huyu, acha tusikie ya huyu.
Kwanza alini hook up kwanza.
Acha
Wasiongee na sasa mtu tuongee na yako na kagari.
tusikie ya huyu, acha tusikie huyu.
You know what I'm saying?
Ni
Yeah.
Tusikie huyu.
ukweli, alafu hakuna kitu.
Now I know I'm saying. Sasa wewe anasema ati walikwambia aje? Nikikuoa.
Nikifua naanika.
Alafu kukaenda aje?
Wakisha kuoa.
Na ati ukipika na serve naangalia watoto.
Aha.
Mnaingia kwa nyumba the same time ako like chakula iko wapi?
Tena ni ukweli.
Mambo ishabadilika.
Can never be me.
Men, but kudanganya, I would say ukiwa in a situation unafaa udanganye tu mahali tu unaweza jitoa kwa situation.
Basi wako hivyo.
Ushaikaa kwa keja na mwanaume for how long? Kwake for how long you? Na ukarealize something off.
Kwake.
Ukakuja kurealize there's something off.
Ama ushakaa na mwanaume for how long to like?
You.
Mwanaume ulikuwa unapenda ama mlikuwa na something?
One day siku ingine niko kwangu.
Ah.
Haujaipitisha
Na sio ulikuwa
Hata siku mbili siku tatu.
hata one month
unasema alikuwa anakuja na anaitisha chakula.
manze.
Kwani ilikuwa one day?
Kwani ulikuwa unamweka?
Guys, kwani si content ama?
Ai wewe, najua.
Na tumesema tu hapo wasichana waache uongo.
Wasichana.
Kwa hivyo hiyo ni weird.
Sasa unaona vile inakaa sasa.
Hiyo ni weird sasa.
Na wasichana wenzako ni wanakukumbusha sasa.
Ni kabaya.
Haikuwi content.
Purity najua kuna experience ashaituambia ashaikaa Mufasa
Purity ushakaa kwa Mufasa one month.
One month.
1 month. Mufasa naye ndio ule Mufasa anatuma 40, anatuma 40 bob.
Mufasa amekojoa. Mufasa alikuwa anatuma 200.
Ilikuwa how much? Anasema ununue nyama ya 20 ama 30.
Sijui. Ilikuwa ya 50 ama?
Nyama ya 50.
Alafu anakuja kusema ni nyama kidogo.
Nimekula yote.
Ah,
Niko like Buddha.
Anasema ukule kidogo.
Alafu baadaye anateta.
Anasema ati hiyo nyama ni kidogo.
Sasa si alikuwa kwa butchery.
ametuma ngapi? 200. Maybe Mufasa maisha ilikuwa chini.
200.
Alikuwa anamaanisha unakula nyama.
Lakini nilikwambia je Mufasa?
Mufasa alikuwa na save. I'm very sure that Mufasa ako na gari because
Ai, ako tu na baiskeli hiyo yake.
Unamjua?
Eh.
Like mshai meet.
Eh, alikujanga hadi home.
kama acha tupige hesabu, si ndio? Mufasa alikuwa anatuma 200.
Alikuwa apata 20,000 mshahara per month.
20,000 ni mshahara Per month.
Mshahara. Nyumba analipa 2500.
25? Kwani
Maji, sikiza.
Eh? Eh?
Maji ananunua, si ndio?
Ilikuwa single.
So tuseme ni 300.
Hiyo ni
Ah, ati 300, 3K. Tuseme ni 3K total hadi
total.
Maji, maji.
maji. Eh.
Ashafunga story.
Uh-huh.
Ala sasa
Hiyo ni kwa mwezi.
Ni mbaya hiyo.
shopping nini nini?
Alafu toa transport because yeye anatumia
Hakuwa na
Bye.
si hakuwa anaenda mbali.
Oh.
Mi tu ndo nilikuwa natumia transport.
bike tu. Yeye ndiye alikuwa akupea transport.
Eh,
Kwani ulikuwa unaenda wapi hiyo time?
Si ati alikuwa job.
hapa hill.
Oh, ulikuwa job?
Eh, side za tao.
Oh.
Sasa
So 3K ukitoa kwa hiyo 20,000 unabaki na 70,000.
Uh-huh.
Sasa tupige shopping ya food ya
Tupige hesabu ya fare yangu kila siku.
tutoe tu kama 1500, si ndio?
1500.
Per month. Ulikuwa
fare yako
Fair.
unatumia how much kutoka huko hadi huko?
Fair is equal 15.
2K.
Tuseme aizi tu so.
Per month.
Ah, nasema per month, per
So daily.
per month.
month, per month.
Sijui fare.
Maybe kitu 6K hapo.
Sijui.
Fare 6K.
Ah.
Labda 6K.
Wewe na wewe unataka kukulia tu kwa hiyo fare.
So daily.
Tuso daily yao. Eh, na huyu ni msmart kumbe.
Oh. Sana. Eh, sawa. Toa hiyo pia 6K. Iko tu sawa, bado Mufasa anaweza
6K.
Bado imebaki
sema.
12 4, 12.
14 ama? Ah ah. 12.
12,000. Sasa ako na 12,000 kibunda iko.
Unaogopa
Aya, shopping
Ati kibunda.
Okay, toa 6000 juu ya 200 kila siku.
Hakuwa anafanyanga shopping.
Ako anafanya shopping 200 kila siku.
Tuko na 12K. Tuko na
Ah ah, hiyo ni
tushaitoa hiyo.
12K.
ya fare.
Tushaitoa pale.
Tushatoa fare.
Umetoa ya fare?
Fair.
Eh, hiyo 200 ilikuwa fare yenye mmetoa.
Sio tumetoa ilikuwa ile
Tushatoa.
Aya. Then sasa kuna hii 200 alikuwa anaacha kila siku.
Yes, ndio hiyo sasa ya kila siku. Hiyo ni ya matumizi ya nyumba nini nini.
Eh.
Sema tu hata Mufasa alikuwa ana save 5 Gs.
alikuwa anasema 5K per month. Yeye savings yake ilikuwa 5K. Ah, lakini hiyo hesabu ukipiga hesabu
But sasa unajua
Mufasa
inaingiana kweli.
kazi yenye alikuwa anafanya
hawezi kupea 6K. Mufasa aache 200 nyama anunue nyama ya 50 bob akupatie ati 6K za transport.
Ni 6K alikuwa anakupea aje kana
Hapana.
si ni 200 daily.
alikuwa anatoa yeye alikuwa nayo shida.
Of which hata kunipea daily alinipea 2 weeks, nikamwambia tu wewe kujanga ujipikie.
Kwa nini sasa?
Sababu ananiambia jenya, oh, okay, umenipa 200, ninunue kitunguu, nyanya, sijui sukuma za 30. Tena nikuje ninunue sijui mafuta ya koko ama ni nini.
Mlikuwa mnatumia ile koko ile.
Eh, na unajua pia mimi niko kazi daily, sina off.
Huko unapata mshahara wewe.
Siko napata mshahara, ndio nilikuwa nimeanza hiyo kazi.
Mhm.
Unaona?
Kazi unapiga tu for free kwanza.
Napiga for free but nilikuwa napata tips.
Mm.
Msee alikuja kuniambia nikopeshe thao 2, tarudisha.
Mhm.
Ngo?
Ukamkopesha
Mufasa sasa.
Eh, hajairudisha hadi wa leo.
akurudisha. Mufasa.
So after hiyo 2 weeks ndio venye alikuwa anasema ati hiyo nyama ni kidogo, sijui nini bla bla bla.
Mm.
Na mind you hata sijaonja. Unaona nyama ya choni sasa utaonja alafu. Niko nangoja hadi akuje ndio tukule si wote.
Oi.
Mm.
Nikamwambia kutoka leo ukwange unajipikia, ukwange unajifulia. Hiyo ndio ilikuwa the first time nishaifulia mwanaume nguo. Hata brother yangu sijaimfulia.
Mm.
Unaona?
Mm.
Sasa hii time nilikuwa nimeamua ku understanding juu tuseme nilikuwa jaribu something new. Lakini something new ilinionyesha dust.
Na hii vijana.
Mimi siwezi jipata tena.
Sasa hizi 2 weeks zenye ulikuwa ushamwambia atakuwa anajifanyia vitu, mlikuwa mnaishaje kwa keja?
Kama brother na sister, kila mtu ana blanketi yake yake.
Mm.
Tunaamka kila mtu
Hello.
Mnalala the same bed.
anatoka anaenda.
Anaangalia kuna angalia huko.
Eh, blanketi yake hata kila mtu na blanketi yake.
Hakuwa anakushika like
Ajaribu kunishika namwambia zi zi zi. Juu msee alikuwa ana risk sana.
Hakuna mechi.
Nimemwambia tuende family planning, hata mamangu ndiye alikuwa ameniambia.
Mm.
Alafu yeye na ujinga yake anakuja badala ya pull out anamwaga ndani. That is not even the worst part. The worst part is ukimwisha do ya pitu anakupatia 3 days later. Karibu 72 hours ziishe. Ni kama anataka kupea mimba intentionally. Bro, mimi nilikuwa na jam.
Hiyo time P2 ilikuwa how much? 50 ama 100 bob?
Ilikuwa so. Of which namwambia ni wanchwani. Imagine anienda hadi kwa chemist kuconfirm.
Ah,
Fuck. Hiyo ni poor, si bro.
Ananiambia endea dawa nalipa.
nalipa na till.
Ati sasa umeendea hapo dawa ati atalipa.
Lakini
Juu hiyo chemist iko opposite kwenye like, alikuwa anafanya kazi.
sasa unaishaje kwa mtu the same house, you guys are not talking.
Mwingine analala hivi, mwingine au uogopi huyu jamaa anaweza kuua.
Juu tulikuwa tumeagree in a month nitatoka hapo niende, like nikishalipwa nitoke niende place yangu.
Oh.
Niende nikae peke yangu sasa.
Oh, mlikuwa mshaongea.
Unaona? Eh. Like nilikuwa tu nikae for a month pekee.
Ulimanage. Ulimanage.
Sasa after hiyo 2 weeks alafu mamangu alikuwa anashinda akinipigia na ananiambia, "Si unitumie 200."
When last year.
Niko like sina, sina. Ako like, sasa huyo ni mtu mgani uko naye kama hizi kupea hata 200? Kana unafanya nini huko? Si urudi home. Niko na pia mimi niko na ujinga. Kaambia tupatane tao. Nikampea nguo zangu, akaenda, mimi nikaenda job. Jioni nani anakuja, anaanza kunitext ati ile sote yangu yenye nilikupatianga unataka unirudishie.
Wewe ni Mombasa.
Nikasema tu sawa.
Sasa nikuulize, after umetoka hapo, hiyo time, oh, ulitoka huko ukaenda kwa mom au kuenda venye ulikuwa umeagree like unaenda kuishi your own life?
Eh. Ah ah. Ilibidi nirudi huko kwanza.
Oh, okay.
Ndio nikakaka huko bado nikienda job.